Lugha ambazo zinazungumzwa kuhusu wewe zimelenga wapi? Zimejikita wapi? Ni za aina gani? Je, watu wananitamkia mema au sio mema? Uweze kupinga na kugeuza kwa haraka sana. Sasa Mungu anaposema atawarudishia, maanake watu walikuwa wamenyang'anywa lugha nzuri, walikuwa wamenyang'anywa maneno ya kujitamkia mazuri, walikuwa wamenyang'anywa namna nzuri ya maelewano. Kwa sababu lugha, nimekwambia, ni mawasiliano baina ya mtu na mtu, ni njia ya kuwasiliana. Kwa hiyo kama imechafuliwa, kama lugha imegeuzwa, hauwezi kuelewana na huyo mtu, hauwezi kwenda in a good terms, wazungu wanasema. Hamwezi kwenda sambamba, hamwezi kwenda vizuri, hamwezi kuiana sawia, hamwezi kuongea lugha moja. Kila mtu anaongea lugha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisomee Mwanzo mstari wa 5. Mwanzo 10 mstari wa 5, na mwingine atanisomea Mwanzo mstari wa 20. Mwanzo sura ya 10 mstari wa 5 na mstari wa 20, lakini mimi nitasoma wakati mkitafuta Mwanzo sura ya 11 na mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, wakati msomaji unajiandaa kunisomea.
Mwanzo 10.
Mwanzo, mimi nitasoma Mwanzo 11 mstari wa kwanza na wewe utasoma Mwanzo 10 mstari wa 5 na wa 20. Neno la Bwana linasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nisomee Mwanzo mstari wa 10, Mwanzo 10 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyika
Ndiyo. Kwa hao nchi za pwani ziligawanyika
kuwa nchi zao, kila moja kwa lugha yake,
kuwa nchi zao. Sikiliza hiyo. Nasema kila nchi ilikuwa na lugha yake
kwa jamaa zao,
kwa jamaa zao. Na ndivyo tulivyo leo Watanzania tunaongea Kiswahili. Maana yake Watanzania tunajipambanua kwa Kiswahili, na hata leo ninahubiri kwa Kiswahili. Tuna lugha zetu, na hata hapo walikuwa wanazungumza watu ambao walikuwa wanazungumza kwa lugha yao. Endelea.
kufuata mataifa yao.
Na hivyo walikuwa wakifuata, yani kwa lugha yao walikuwa na lugha yao moja kwa watu wake, wakifuata taifa lao. Endelea.
Sura ya 6 mstari wa 20, neno la Mungu linasema,
Mstari wa 20. Ndio.
hao ndio wana wa Hamu
Hao ndio wana wa Hamu
kufuata jamaa zao,
kufuata jamaa zao na lugha zao katika nchi zao, kufuata mataifa yao.
kwa lugha zao, katika nchi zao, kufuata mataifa yao.
Mimi nilichokuwa nataka uone pale ni lugha zao, taifa lenye lugha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mwanzo 11 mstari wa 6 unasema hivi. Sikiliza vizuri. Mwanzo 11 mstari wa 6 unasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Sikiliza vizuri. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno watakalokusudia kulifanya. Huyo ni Bwana anasema. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza, anasema, tazama hawa watu ni taifa moja na lugha yao ni moja na usemi wao ni mmoja. Tazama, kwa sababu ya nguvu ya lugha, kwa sababu ya ukubwa wa lugha, kwa sababu ya maana ya lugha, namna ambavyo Hawawezi kuzuiliwa na jambo lolote, kwa sababu hawa watu wamenia mamoja, wana kusudi moja, wana dhamira moja, hawana mtu yeyote wa kuwazuilia. Wanaongea lugha moja. Siku zote watu wanaoongea lugha moja, yani watu wanaoelewana, watu wanaoongea lugha iliyo safi, hakuna wa kuwazuilia. Kumbuka hawa ni watu ambao walikuwa wanajenga mlima wa Babeli, wamekusudia, nia yao ni njema, wanasema tunataka tumwombe Mungu, tunataka tumfikie Mungu, tunataka tukamuone Mungu, tunataka tufike mbinguni. Hapa duniani dhiki sana, hapa duniani ni tabu sana, hapa duniani kuna matatizo sana. Sisi hatuhitaji tena kuwa hapa, tunatamani tumfikie Mungu. Walikuwa na nia moja na walikuwa na kusudi moja.